Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Omari Faraji Nyembo, tukimfahamu kwa jina moja tu la Ommy Dimpoz, amejitokeza hadharani siku ya leo na kuweza kumwomba radhi mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, katika kile ambacho alikifanya takriban ni miaka 4 iliyopita. Moja kati ya stori kubwa sana katika mitandao ambayo imekuwa trending siku ya leo ni issue hii ya Ommy Dimpoz kuweza kumwomba radhi Mama Dangote, kwa sababu palikuwa pana mambo mengi sana ambayo yalitokea huko miaka ya nyuma, lakini moja kwa moja ilikuwa ikifahamika Ommy Dimpoz na Mama Dangote hawapatani. Sasa kama mtoto na kutambua umuhimu wa mzazi na kuona yule ni mama wa mwenzie, yani kama mama yake, kwa sababu mama wa Diamond kama mama yake, kwa ameamua kumwomba radhi. Na hoja kubwa imebakia kwamba je, Mama Dangote ataupokea huo msamaha au ndio ataendelea kukunja kama ambavyo ilitokea miaka ya nyuma huko. Kiukweli imekuwa ni story kubwa sana baada ya Ommy kujitokeza hadharani alipokuwa akifanya interview na Wasafi. Big shout out kwao, kwani ndio aliozungumza naye. Amezungumza mambo mengine ya muziki, issue zake na Alikiba, sijui nini na nini, lakini akafikia point akasema anamuomba radhi Bi Sandra katika kile ambacho alikifanya. Ni miaka imepita, lakini kwa kutambua umuhimu wa mzazi na kama mtoto anaamua kumwomba radhi na anamtaka msamaha. Amesema sio tu katika vyombo vya habari, hata akikutana naye atamueleza kwamba mama, naomba unisamehe, niliteleza kama kijana, kwa sababu yalikuwa ni masuala yetu ya wanamuziki na ya vijana pia, lakini nilikuhusisha kama mzazi. Hata mimi pia najisikia vibaya, sikutenda ubinadamu, wewe ni mzazi wangu, kile nilichokifanya hakikustahili kukufanyia ukiwa kama mzazi. Kwa hiyo kama ambavyo walikutana kwenye msiba wa mke wa Babu Tale, alafu kila mmoja akanyoosha njia yake, yani Ommy Dimpoz anaingia, mama yuko hapa, afu hakuna anayemsalimia mwenzie. Unajua ilikuwa ni tukio ambalo watu hawakulipenda, walitaraji wangeweza kusalimiana, lakini ukizingatia kilichokuwepo kati yao kilikuwa ni kigumu na kizito cha kumfanya mmoja kutoka kwenda kumpa pole, kumsalimia mwenzie au kupeana pole ya msiba, kwa sababu wote ni kama vile walikuwa wamefiwa. Shami ni mtu ambaye walikuwa wamemzoea kwa wote. Sasa najua wengi mtakuwa mnajiuliza, anaomba radhi, alifanya kosa gani? Ni kitu gani ambacho kilitokea Ommy akakifanya mpaka leo anajitokeza kuomba radhi? Na kumbuka ilikuwa ni mwaka 2017 ndipo ambapo Ommy Dimpoz ni kama alimvunjia heshima Mama Dangote baada ya kuweza kuposti picha akiwa na Mama Dangote na kuandika maneno fulani mazito ambayo wengi aliwaumiza. Tuliona hata baadhi ya viongozi wa serikali, nilimwona Ridhiwani Kikwete, huyu ni mbunge, alimkanya katika kile ambacho alikifanya, na hata wasanii wakubwa wakubwa walimwambia Ommy, masuala yako na Diamond usimuingize mzazi, alafu unaandika vitu ambavyo vinakwaza. Palikuwa pana mtafaruku kati ya Diamond pamoja na Ommy Dimpoz, na issue ilianzia kwenye ngoma ya Seduce Me ya Alikiba. Alikiba alipotoa ngoma yake ya Seduce Me ilikuwa ni ngoma kubwa sana kipindi hicho, ikawa trending, yani ili hit kweli kweli. Sasa baada ya kutoa ile ngoma, upande wa Wasafi wakatoa ngoma ya Zilipendwa za time, bado Rich Mavoko yuko Wasafi, Harmonize yuko Wasafi, wakaa kama vile wanashindana. Ilivyotoka Zilipendwa, pakawepo maneno mengi sana kwamba wanashindana na Ali, wakaanza kumuita Ali kwamba sio mfalme, mfalme gani? Ali akaposti picha akasema, mke wangu umeshanitandikia kitanda, mume wako nilale? Akahoji, kaonekana kwamba ni dongo ambalo amelipiga kwa Diamond Platnumz, na hata Abdukiba aliingilia, ikawa bato kubwa sana. Na that time Ommy na Ali walikuwa wapo chini ya Rockstar, kwa hiyo wote walikuwa wapo lebo moja, kwa hiyo wakawa na ule ushindani, yani lazima Ommy angekuwa upande wa Ali, kwa hiyo Ommy akawa anamtetea Ali. Katika yale majibizano wakaanza kumwambia Ommy sijui ni mwanaume fulani asiye hivyo, mwanaume mwanaume tu, hajawahi kuonekana na mwanamke sijui nini. Akasema, ah, sasa mimi nataka nikaonekane na nani? Mimi si ni baba yako? Akamjibu Diamond Platnumz, mimi ni baba yako, niheshimu kwa sababu mimi na mama yako tunajuana katika mahusiano ya kimapenzi. Ikawa sio kitu kizuri sana, na akaposti picha akiwa na Mama Dangote akiwa pamoja, kwa sababu amewahi kupiga picha pamoja, kwa sababu Ommy na Diamond wamekuwa marafiki. So ilipopostiwa ile picha na kusema kwamba mimi ni baba yako, niheshimu, mimi ni baba yako wa kambo, lakini baba wa kambo pia ni baba. Da, Ile kauli iliwakera watu wengi sana na hawakuipenda. Ina maana Ommy alimaanisha yeye na Mama Dangote wamewahi kutoka kimapenzi. Inasemekanaga ni maneno tu yamekuwepo huko nyuma, lakini sijawahi kuthibitisha hilo kwa sababu hata Ommy mwenyewe hajawahi kuliongea ile moja kwa moja kwamba alikuwa mwanamke wangu, lakini kupitia ile posti watu wazima walijiongeza. Kwa hiyo yakawa maneno mengi sana, ilimkera Simba, Mama Dangote mwenyewe ilimuumiza, watu mbalimbali kawaumiza kwamba hata kama kweli basi ilitokea ukamdate mama, ndio unakuja kumdhalilisha kijana wake hadharani kwamba mimi ni baba yako, nimemdate mama yako, sijui nini. So ikawa sio kitu kizuri sana. Ilikuwa mbaya, ilienda viral kwenye mitandao, ilikuwa ni big issue, na nadhani ni sababu pia ambayo ilipelekea mpaka leo Diamond Platnumz na Ommy hawako sawa, kwa sababu ile issue ni kubwa, sikwambie mtu. Yani mzazi wako unajua, afu msanii tu mwenzio anakuambia kwamba mimi ni baba yako, nilishakuwa hivi na mama yako. Inaumiza sana. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz ilimuumiza sana. Kwa hiyo Ommy, hicho ndicho ambacho amekuja kukiomba radhi kwa Mama Dangote, kwa sababu ile posti inaishi mpaka leo, ukigugo utaipata. Ila kile ambacho alikisema, anasema ukiwa vitani huwezi kuchagua silaha. Ni mambo ya vijana na ile mihemko, akaona mbona mimi mmenipiga sana kwamba mimi sijai kuwa na mwanamke, mimi sijui sio mwanaume rijali, basi na mimi ngoja nikutupie hili. Kwa hiyo namna ile ya kutupia na maneno, ile kupambana, akajikuta ametumia silaha ambayo ilikuwa sio nzuri, na kwa mama ni kitu ambacho kilimuumiza na kilimkera. Kwa hiyo Ommy amejitokeza kuomba radhi. Sijajua kwa upande wa Mama Dangote ataipokeaje, lakini Ommy amesema si tu anaomba radhi kwenye media, hata akikutana naye atamtaka radhi, atamwambia mama nisamehe, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, kwa sababu ni mama yake ambaye kuna kipindi fulani walikuwa karibu sana na Simba na mama alikuwa akimlea, wakisaidiana kwa namna moja ama nyingine katika maisha. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa sio kizuri. Sasa tuambie kwa upande wako, Ommy Dimpoz kujitokeza hadharani kumwomba radhi Mama Dangote, wewe unachukuliaje hili? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Kwenye mitandao watu wamempongeza sana katika hichi ambacho amekizungumza, kwa sababu ni jambo la kupongezwa mtu kutambua kosa na kujitokeza hadharani kuomba msamaha, hasa ukizingatia Simba alivyo, Mama Dangote alivyo hapo katika status fulani, angeonekana kama mtu fulani ambaye anajishusha, anajipendekeza, lakini hajataka hayo wala hajaangalia kwamba nitaonekana dhaifu au nitaonekanaje, ila yeye amejitokeza na kuomba radhi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho watu wamempongeza na kusema kwamba huu ndio wanaume. Niliona hata comment ilikuwa ni comment ya Jacqueline Wolper, alisema huyu ndio Ommy ambaye anamfahamu yeye. Niliona hata comment za watu mbalimbali wakisema kwamba huyu ndio Ommy ambao wamekuwa wakimjua kwa muda mrefu, kwa sababu Ommy sio mtu wa majivuno, Ommy sio mtu wa chuki, Ommy sio mtu ambaye anajigamba. Kwa hiyo kitendo cha kujitokeza na kuomba radhi wengi wamekiunga mkono. Sasa tupe mawazo yako kwa upande wako, unachukuliaje hicho ambacho amekifanya Ommy Dimpoz siku ya leo kwenda kwa Mama Dangote? Lakini pia una neno gani la kumwambia Mama Dangote baada ya kuombwa msamaha? Kama labda alikuwa anafikiria kukunja, basi amkunjulie mtoto wake na baraka ziweze kumiminika katika hicho ambacho amekifanya Ommy Dimpoz. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.
MK.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.